الحمد لله الذي ولي الإنعام إليه عظم لا يشبه الأنام الخلق ينامون وهو لا ينام وهم محتاجون إليه على الدوام. وأصلي وأسلم على شفيع في جميع الأنام الذي بين لأمته الحلال والحرام وهدى أمته إلى سبيل السلام. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى المرأة وتفضي إليه ثم ينشر سرها. وفي رواية: إن من أشر الناس منزلة عند الله يوم القيامة الرجل يفضي إلى المرأة والمرأة تفضي إلى الرجل ثم ينشر كل منهما سر الآخر. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم عن ثابت، وحكي عنه صلى الله عليه وسلم عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال: أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلم علينا. أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا ألعب مع الغلمان فسلم علينا فبعثني إلى حاجة فأبطأت على أمي، فلما جئت قالت: ما حبسك؟ فقلت: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجة. قالت: ما حاجته؟ قلت: إنها سر. قالت: لا تخبرن بسر رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ndugu Waislamu tuliobahatika kuhudhuria Ijumaa hii, Ijumaa adhim kabisa, awali ya yote ashukuriwe Allah dhidi ya neema zake tunazozifahamu na tusizozifahamu. Lakini moja kwa moja hutuba yetu ya leo itakuwa ni hutuba ambayo inaigusa jamii, hutuba ambayo inagusa maradhi ambayo jamii ya Kiislamu imeathiriwa na jambo hilo. Kwa hiyo tukae vizuri tupate kusikiliza hutuba hii ili tupate manufaa kupitia hutuba hii na turekebishike kupitia hutuba hii. Na hutuba hii inazungumzia hifdhu sirri, kuhifadhi siri. Yani mtu unapopewa na ndugu yako jambo fulani la siri, basi ni lazima siri ile uihifadhi, kwa sababu mtu anapokupa siri yake jambo fulani, basi anakuwa amekuamini. Sasa na wewe si vizuri siri ile ambayo ndugu yako amekuamini akakukabidhi siri ile, wewe utoke uanze kuibwabwaja na kuieneza. Sio siri ya ndugu yako tu, hata siri yako mwenyewe na familia yako, au siri yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutakiwi kuwa una bobwaja bobwaja Kila jambo unalizungumza. Lakini kwa masikitiko makubwa, umma wetu, umma wa leo umeathirika na jambo hili. Watu tukikaa vijiweni tunazungumza mambo mengi, mambo mengine ni ya siri. Ilikuwa mtu ni siri kati yake yeye na mwenzake, lakini baadaye mtu anakuja kuieneza. Au ilikuwa ni siri kati yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu anaona haitoshi, anakuja kulizungumza. Vijana tukikaa katika vijiwe vyetu, utasikia jana nilifanya kadha wa kadha. Wengine paka inafikia hatua wanatoa siri za wake zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min asharri nnasi manzila, inna min asharri nnasi manzilatan inda Allahi yawm alqiyama, hakika watu wenye mafikio mabaya zaidi, watu wenye makazi mabaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya kiyama ni mtu gani huyu? Mtume akasema, rajulun yufdhi ila almar'a walmar'atu tufdhi ila arrajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra al-akhar. Ni mtu anakuwa faragha, ni mtu kuwa faragha na mkewe na au mwanamke akawa faragha na mumewe, alafu baada ya hapo wakiachana, baada ya hapo wakawa faragha wakifanya ya kwao katika wakati wanaofahamu wao. Baada ya kutoka pale wanaachana, kila mmoja, huyu mwanamke anakwenda kusimulia mashoga zake kwamba nilikuwa na fulani au nilikuwa na mume wangu jana pahala fulani tukafanya hili na hili. Huyu min asharri nasi manzila inda Allahi yawm alqiyama, huyu ni mtu mwenye mafikio, mwenye makazi mabaya zaidi mbele ya Allah siku ya Kiyama. Au mwanaume amekuwa na mkewe katika wakati fulani wakistareheka, kisha baada ya pale anatoka mwanaume yule kwenda kuwasimulia rafiki zake na jamaa zake kwamba jana nilikuwa sehemu fulani na binti kadha wa kadha, anasimulia paka yote yaliyojiri. Huyu min asharri nasi manzila inda Allahi yawm alqiyama, mtu huyu ni katika watu wenye makazi mabaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kushindwa kuweka siri. Kwa hiyo ni lazima watu ifikie hatua tuwe na siri, tuwe na stara ya midomo. Si kila jambo lililokuwa la ukweli ni lazima lisemwe. Wakati mwingine mtu anazungumza vile, kumbe wewe mwenyewe unajivua ile hadhi yako na thamani yako na ile namna ambavyo watu wanavyokuchukulia, lakini kutokana na kuboboja kwako watu wanakushusha ile thamani yako kwa sababu ya kushindwa kuwa na siri. Ndugu Waislamu, jambo la siri ni jambo kubwa sana. Jambo la siri humfanya, kitendo cha kuwa mtu na siri, msiri, humfanya mtu kuheshimika katika jamii, na pia kutokuwa na siri humfanya mtu kudhalilika na kuonekana si chochote katika jamii. Hebu jifikirie, labda mtu unakwenda kwa shekhe kumweleza matatizo yako ya kifamilia, unamuelezea kila kitu, anawasuluhisheni, yanakaa vizuri, halafu ukitoka baada ya hapo yale uliyomsimulia shekhe yote unayakuta vijiweni yameenea.
Huyu shekhe utamchukulia ni shekhe wa namna gani? Basi moja kwa moja ni lazima utamshusha hadhi yake, utamuona hafai, utamuona hana maana, kwa sababu ya kushindwa kuwa na siri. Ndugu Waislamu, jambo la siri lina umuhimu sana katika maisha yetu sisi kwa sisi. Lakini pia jambo la siri, kuwa mtu kuwa na kifua, kuwa na siri, linampandisha mtu hadhi hata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilipata kutokea kiswa kwa Banu Israil. Mtume anatuambia sallallahu alayhi wasallam, ballighu anni walau aya, fikisha kutoka kwangu mimi angalau aya moja, umfikishie mtu mwingine ambaye hakupata fursa ya kuwa na mtume. Chukua kwa mtume ufikishe walau aya, angalau aya moja. Mtume akasema wahadithu an bani Israil, na simulieni watu habari za Banu Israil, wasimulieni watu, wala haraj, wala hakuna shida yote, wasimulieni watu habari za Banu Israil. Walifanya makubwa hawa watu. Katika Qur'ani kuna sehemu nyingi Allah amewasimulia hawa Banu Israil, kuna mambo makubwa. Mpaka Suratul Baqara imeitwa Suratul Baqara, kuna kisa cha ng'ombe, ni hawa Banu Israil wamefanya mambo mengi makubwa makubwa, mpaka wakamwambia ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Wakamwambia ewe Musa, sisi hatuwezi kukuamini wewe mpaka tumuone Allah wazi wazi hivi, tumuone kwa macho yetu. Hawa ndio Banu Israil. Sasa Mtume anatuambia tusimulie habari zao, lakini tu akatutahadharisha akasema, waman kadhaba alayya mutaammidan. Lakini katika kufikisha habari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwafikishia wengine, akatutahadharisha tusizidishe, tusimuongopee Mtume. Basi yule mwenye kumuongopea akamsingizia Mtume, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ajiandalie makazi yake kuwa motoni. Kwa hiyo lakini akhbar za Banu Israil zinapotufikia tunafundishwa la nusaddiquhum wala nukadhibuhum, hatuzisadikishi wala hatuzikadhibishi. Kama kuna mafundisho ndani yake tunayachukua, lakini kama kuna mambo mbalimbali tunaona hamna, tunaachana nazo, lakini tunasikiliza, endapo kuna mafundisho tunachukua. Kwa hiyo kuna kisa kimepokelewa cha Israilia mmoja, mwanamama wa kibani Israil. Yeye alikuwa akiishi na mwanawe nyumbani. Mama huyu kaishi na mwanawe mpaka mwanawe ikafikia tayari amekusha kuwa mkubwa, amekuwa sasa. Sasa mwanawe akawa na tabia za hovyo. Ndio tabia hizi ndio kama za vijana sasa hivi tunazo. Vijana wengi wamejipamba na tabia hizi. Mtu leo anaingia, yani mzazi anamuona mwanawe leo anabadilisha binti huyu, kesho binti yule, kesho kutwa binti mwingine, kesho kutwa binti mwingine, anabadilisha badilisha mabinti, na mzazi anaona kawaida tu. Sasa huyu mama mwanawe pia alikuwa na tabia hizi. Basi jambo lile lilikuwa linamkera mama yule. Sasa akawa anaona mwanawe anafanya vitendo vile, lakini akataka sasa kujua madha yajri fi hadha albayt. Akataka kujua mwanawe anafanya hivi au mabinti wanabadilika mara kwa mara, hivi ni nini kinachoendelea hapa nyumbani, nini kinachoendelea? Basi siku moja mama yule kakaa, basi akaja binti kalada, kama ilivyo kawaida. Basi mama yule akamwambia, la tadkhuli, usiingie humu ndani kwa sababu mwanangu leo hayupo, usiingie. Yule binti akageuka na kuondoka. Basi mama akaingia yeye mule chumbani. Mama akaingia, basi mwanawe usiku akaja. Mwanawe anajua kama kawaida wanaoingia humu ndio habari zile zile kila siku. Kijana kaingia, kijana kafika, kaingia chumbani, kumbe ni mama yake, na akafanya kama yale anayofanyiaga wale mabinti, pasi na kujua yule ni mama yake. Mama usiku ule ule akatoka, akajua kwamba kumbe haya ndio yanayotendeka humu ndani. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, mama yule akashika ujauzito usiku ule ule. Mama akaulea ujauzito, kaulea lakini kwa kujificha sana. Na hili nilishakulishuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu. Kuna binti aliwahi kufanya hivyo, kaulea ujauzito kwa kuuficha mpaka akajifungua, watu hatujui na tunaishi naye kila siku, na akaenda kujifungulia mbali, watu hatukujua, tunakuja kusikia baadaye tayari ana mtoto. Na huenda Allah atakuwa amemsamehe kwa sababu alijificha na hakuwa katika haki, hakuwa katika halali. Lakini mama akalea ujauzito mpaka ikafikia hatua akajifungua kwa siri hivyo hivyo. Jambo lile likawa linamshughulisha sana, akaona hapana, huyu mtoto nitaulizwa nimempataje. Akaamua kumpeleka mbali, eneo la mbali kidogo, aende akalelewe huko. Na yeye akabakia vile vile na wala yoyote hakujua. Mama yule zikapita siku siku, baadaye akawa anamwambia mwanae, hivi mwanangu, umekuwa sasa, mbona hauoi mpaka ushaanza kupitwa na ule ujana, mbona hauoi? Basi siku za masiku yule kijana akamwambia, sasa mama, nimepata binti wa kumuoa. Mama akamwambia, hebu mlete nimuone huyo binti unayetaka kumuoa. Binti kuletwa, mama anakuta ndo yule mwanae aliyojifungua. Sasa huyo huyo ni mtoto wa kijana, huyo huyo ni mdogo wake, alafu anataka kumfanya mke tena. Mama akamwambia, hapana mwanangu, usimuoe huyo, huyo hakufai. Kijana anamwambia mama, hapana, niambie kwa nini hanifai huyu binti. Mama hasemi kwa nini hamfai, anamwambia tu hapana mwanangu, usimuoe. Ukitaka mimi niwe radhi na wewe, huyu binti usimuoe. Kijana akasema hapana, mimi mama nitamuoa hivyo hivyo. Kijana akamuoa yule binti. Lakini mama lile jambo lilikuwa linamuumiza sana, lakini kusema hasemi. Ametunza siri ile tangu siku ya kwanza mpaka imefikia hatua hiyo, hakuwahi kumwambia yoyote. Limekwenda jambo lile, limekwenda. Sasa siku moja yule mama akamuona Nabiyullah Musa alayhi salam, akamwambia, ila aina ya Nabii Allah, unakwenda wapi nabii wa Allah? Akamwambia, ninakwenda kuzungumza na Mola wangu. Basi yule mama akamwambia, basi Nabii Musa, pamoja unakwenda kuzungumza na Allah mambo yako, basi na mimi nina suala langu, naomba ukaniulizie. Nabii Musa akamwambia, tafadhal, Sema nikakuulizia nini? Akamwambia nenda kaniulizie kwa Allah, hivi mimi nipo katika section gani kwake yeye? Nipo katika nafasi gani? Basi Nabii Musa akaenda kuzungumza na Allah, kazungumza naye, kazungumza naye. Baadaye alipomaliza ya kwake akamwambia pia Nabii Musa akasahau. Basi Allah akamwambia, hivi hajakutuma mja wangu kuja kumuulizia suala lake? Nabii Musa ndio akakumbuka. Basi Allah akamwambia, mwambie yule mama. Akaambiwa Nabii Musa, angalia kuliani kwako. Akatizama kuliani kwake, akamuona yule mama yuko katika mabustani mazuri ya peponi. Basi Nabii Musa akarejea, akaenda kumkhabarisha yule mama. Akamwambia, wewe mama, hivi unafanya matendo gani ambayo yamekufanya umekuwa na section nzuri kama hii? Akamwambia, kwani umeambiwa nini? Wallahi nimeona wewe upo katika mabustani ya peponi. Yule mama akamwambia, la ya Nabii Allah, umekosea, hapana. Akamwambia, utakuwa umesema mwanamke mwingine, sio mimi. Akamwambia, hebu rudi tena ukaniulizie kwa Allah. Akamwambia, kwa nini usio wewe? Yule mama akaanza akamfungukia sasa mtume wa Allah, akamwambia, mimi nilifanya hivi na hivi. Akamsimulia lile jambo lote lililotokea mpaka mwisho, mpaka Nabii Musa akashtuka. Kurudi tena kwa Allah, Allah akamwambia, hebu angalia kushotoni kwako. Nabii Musa kutizama, faraa naran naran yataajjaj, akaona yule mama yupo katika moto ukirindima namna hii. Basi Allah, Nabii Musa akamuuliza Allah, mbona hapo awali nilikuuliza kuhusiana na mama huyu, ukaniambia, ukanionyesha nikaona yuko katika raha katika mabustani, na sasa hivi yupo katika hali kama hii? Akamwambia, huyu mama alikaa na hiyo siri, hakuwahi kumwambia mtu yoyote tangu lilipotokea hilo jambo mpaka leo, hakuwahi kumwambia mtu yoyote, lakini leo amethubutu kukwambia wewe, na wewe ndio mtu wa kwanza kulijua hili. Kwa hiyo tayari amekwisha toboa ile siri. Lile lilikuwa ni jambo kati yake yeye na mimi Allah, lakini kavujisha siri hiyo kwako, ndio maana amekuwa katika hali kama hii. Ndugu Waislamu, jambo la kuhifadhi siri, jambo la kutunza siri humpandisha mtu daraja hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Billah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea na hutuba yetu ya pili na ya mwisho, ambapo maudhui yetu tunazungumzia kutunza na kuhifadhi siri. Imma siri hiyo ni kati yako wewe na mwanadamu mwenzako, au siri hiyo ni kati yako wewe na Allah Jalla wa Ala. Ndugu Waislamu, tumalizie hutuba yetu kwa kupigia mifano kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao baadhi ni wachache nitawataja, ambao walikuwa ni miongoni mwa maswahaba walitunza siri sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume tunasimuliwa katika hadithi ile ambayo imesimuliwa na Thabit kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu. Anasimulia Anas, anasema alikuja Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, siku moja nilikuwa nikicheza mimi na watoto wenzangu. Kipindi hicho Anas bado yuko mdogo, alikuwa anacheza na watoto wenzie. Basi Mtume akaenda pale akawasalimia wale vijana. Baada ya kuwasalimia akamwita Anas kidogo pembeni, akamtuma katika jambo lake, nenda ukafanye jambo fulani. Basi Anas akaenda Tekeleza jambo lile, akawa amechelewa kurudi kwa mama yake. Basi baadaye alivyorudi Anas, mama yake akamuuliza, kwa nini umechelewa ewe Anas? Basi Anas akamwambia, ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lihaja ila haja, alinituma Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye jambo lake, nikamtatulie jambo lake. Mamake akamuuliza, ni jambo gani hilo alilokutuma Mtume? Anas akamwambia, dhalika sirru, hiyo ni siri kati yangu mimi na Mtume. Basi mama yake akamwambia, basi usije ukamwambia siri hiyo yoyote wewe Anas, siri hii ya Mtume usije kumwambia yoyote. Wapo wengi kina Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa yeye Mtume alimfundisha alama ya kuwatambua wanafiki. Mtume alimfundisha kwamba ukimuona fulani, ukimuona mtu yoyote mwenye alama hizi, basi umjue kabisa huyu ndio mnafiki, ndio mnafiki kati yetu. Basi imekwenda hivyo mpaka Mtume akafa. Lakini Hudhaifa peke yake katika maswahaba wote ndio alikuwa amepewa elimu hiyo kwamba ukiona alama hii unamjua huyu ni mnafiki. Basi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake aliwahi kumuuliza Hudhaifa, akamuuliza Hudhaifa, hivi niambie, hivi ni nani na nani ambao ni wanafiki hapa kati yetu? Hudhaifa akakataa, akamwambia, akasema siwezi kutoa siri ya Mtume, hii ni siri alonihabarisha mimi Mtume, siwezi kukwambia. Basi Umar akamwambia, basi hebu niambie basi hata mimi vipi nipo katika hao wanafiki? Basi Hudhaifa akamwambia, ya Amira almu'minin, hivi ni mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusifia mbele yetu, amekusifia mbele katika mambo mengi, mpaka Qur'ani wakati mwingine imeshuka kukuunga mkono wewe. Hasa iweje wewe mnafiki? Na kama ungekuwa mnafiki basi tayari ningekuwa nishakufuata hata pembeni, ningekwambia huyu ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Wapo wengi, yuko Fatima bintu Rasulillah, Fatima Zahra. Fatima yeye siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na wake zake, basi Fatima akaenda pale. Alipofika pale Fatima, Mtume faajlasaha an yaminihi, Mtume akamkali akamwambia akae kulia kwake. Baada ya hapo akamnongoneza jambo la siri. Alipomnongoneza Fatima akaanza kulia sana, akalia sana. Basi baada Mtume alivyoona Fatima analia sana, akamnongoneza tena mara ya pili. Basi Fatima akaanza kucheka. Alivyoanza kucheka, basi mazungumzo mengine yakaendelea pale. Lakini anasimu hadithi hii amesimulia Aisha, anasema Aisha, falamma dhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna, basi alivyoondoka Mtume pale walivyokuwa wamekaa wale wake zake, walivyoondoka wakabaki na Fatima. Aisha anasema akamuuliza, hivi Mtume alikwambia nini mpaka ukaanza kulia pale mara ya kwanza, na mara ya pili alivyokuambia, alivyokunongoneza tena ukaanza kucheka, alikwambia nini? Fatima akasema, dhalika sirrun baini wa bainahu, hiyo ni siri kati yake Mtume na kati yangu. Wama kuntu liufshia sirra an-nabiyya alaik, na siwezi kutoa siri ya Mtume kwako. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya maswahaba ambao walihifadhi siri sana. Sasa na sisi ni lazima tuwe na siri, siri za familia zetu ziwe za familia zetu, siri za makazini ziwe za kazini, siri ya wewe na rafiki yako ibaki kuwa wewe na rafiki yako, isiwe tunabobwaja kila jambo, au siri yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala unaitoa tu. Basi Allah subhanahu atuongoze katika hili na atujalie miongoni mwa watu ambao wanatunza siri, na atufanye miongoni mwa watu ambao wanasikia mema na wanayafanyia kazi. Na ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin Waqta Allahumma istakhlifna fi ardik, Allahumma anzil alaina min barakati as-samaa wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi zuru'ina wa thimarina wa fi kulli shu'uni hayatina ya dhal jalali wal ikram. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhu.